Mwanafunzi anaingia kwa mwalimu Edward. Mwalimu anamwambia ni uchafu gani umeandika? Mwalimu akasimama na kwenda kufunga mlango, akarudi na kumkumbatia kiunoni mwanafunzi. Nakuomba uniache mwalimu, naomba usinishike. Upande wa pili wanafunzi wanacheza so far so good, nataka nione, let me see, olololo olololo uga. Movie inaanza. Otomo anapelekwa shuleni na shangazi yake kwenye shule ya watukutu ile kinoma noma. Shangazi anamwambia mwalimu Edward, nimewambia wewe ndio mwalimu unayejua kudili na wanafunzi watukutu. Huyu msichana ni msumbufu sana, naomba umwangalie sana, na kuomba kama hujui jinsi ya kuadabisha wanao nyumbani, muadabishe huyu. Madam, upo sehemu sahihi. Akamwambia usijali, nitajua jinsi gani ya kumfunza adabu. Hebu funga mdomo wako, usisubutu kusema neno lolote. Madam, unaweza kwenda, huyo niachie mimi, na kuomba usisahau kunijulisha kama ataleta upuuzi. Shangazi akaondoka. Mwalimu akamwambia Otomwa, nifuate. Otomwa akawa anamfuata mwalimu ofisini. Mwalimu anamwambia, hivi unajua wewe ni mzuri? Otomwa akamwangalia mwalimu kisha akamwambia, asante mkuu. Je, kuna mwingine yote amewahi kukwambia wewe ni mrembo? Otomwa akaingia na uoga na kumwambia hapana mkuu. Mwalimu akamwambia, hebu chomoa t-shirt yako nione jinsi ulivyo mzuri. Chomoa. Otomwa akamuuliza, nichomoe nini hiyo t-shirt? Samahani mkuu, siwezi kuchomoa t-shirt yangu. Basi pandisha hiyo sketi yako. Nimesema pandisha nguo zako. Mbona sikuelewi una maana gani? Kiukweli siwezi. Kipi sasa unachoweza? Vyote siwezi. Uwezi? Hebu vua hiyo t-shirt. Jamani niache. Jamani hebu niache huko. Mwalimu akasukumwa mpaka kwenye kiti. Otomo akakimbia ofisini. Atoka nje anakutana na mwanafunzi anaitwa Queen. Mwalimu Edward akawa anamchungulia Otomwa na kufunga mlango. Queen anamuuliza, uko sawa? Otomwa kwa uoga anasema ndio, kisha akaamua kukimbia. Queen akawa anamwangalia Otomwa kuamua kuingia ofisini kwa mwalimu Edward. Otomwa anakimbia anakutana na mwanafunzi anaitwa Desmond. Anamuuliza, upo form gani? Nipo form 3D. Form 3D? Hata mimi nasoma humo. Anyway, mimi naitwa Desmond, ndio head boy wa shule. Otomwa akamwangalia na kumwambia mimi naitwa Oto. Nini? Samahani, jina langu naitwa Otomwa. Okay sawa. Je, unajua darasa lilipo? Akamjibu hapana. Haina shida, ngoja nikupeleke. Desmond ikabidi amuongoze Otomwa mpaka darasani wanaposoma. Huko ofisini kwa mwalimu Edward, Queen anamuuliza, nini kinaendelea na yule msichana? Una maana gani? Nimemwona yule msichana akitoka mbio. Yule msichana mpumbavu anajaribu kunitega mimi. Anadhani mimi nitategeka. Yule msichana akutege wewe? Edward, unataka kuniambia yule msichana anataka kukutega wewe ambaye mharibifu wa kila kitu kizuri? Maajabu? Maajabu gani sasa? Tuachane na hayo. Ipo darasa gani? Anasoma darasa lako pia. Oh, vizuri, nimempenda. Mwalimu akamgeukia Queen. Ndio, nimempenda. Una maana gani? Akamwambia naomba niachie mimi, lakini mimi ndio wa kwanza kumuona. Queen akamwambia Edward, nimesema niachie mimi. Queen akamwangalia mwalimu Edward na kumpiga busu na kumwambia bye na kuondoka zake. Huku darasani wanafunzi wanapiga zogo tu. Desmond anaingia na kuambia, wanafunzi wangu, naomba niwatambulishe mwanafunzi mpya, jina lake anaitwa Otomwa, naombeni mumkaribishe darasani. Karibu Otomwa. Otomwa wakati anaenda kukaa, mwanafunzi mmoja akamvuta na kumwambia usikae kule, kaa hapa kama unataka kusoma. Wakamjibu, kwa hiyo sisi hapa tumekuja kucheza, wewe peke yako ndio umekuja kusoma. Otomwa akawaambia, mimi naamini kila mmoja hapa kaja kusoma. Ni kweli unachosema, lakini kaa hapa. Otomwa alipokaa, mwanafunzi alimkaribisha akajitambulisha, mimi naitwa Chioma na huyu ni Mary, huyu hapa ni Desmond, head boy wetu wa shule, na huyu huku ni Chili. Kwa hiyo karibu darasani kwetu. Queen alipoingia darasani, Desmond akamwambia ni wa kwangu, mimi ndio wa kwanza kuonana naye. Eti ni kweli? Ndio, ni kweli, nimeonana naye kwanza kabla yako. Desmond akamwambia Queen, mimi sijali hilo, kama nilivyosema, huyu ni wa kwangu. Desmond, kwa nini kila msichana mzuri unataka awe wako? Na unajua mimi ndio nimemuwahi. I don't care, nishakwambia ni wa kwangu. Queen akacheka na kukaa na kumwambia Desmond, unamtaka Otomwa? Akamjibu ndio. Basi ni kisi. Wanafunzi ndio, mkisi. Desmond akanyanyuka na kumkisi Queen. Mwa. Otomwa hajui kwa nini anagombaniwa. Wanafunzi wakawa wanashangilia tu. Queen akagonga mkono na rafiki yake kuonyesha amefurahia. Darasa zima likawa linashangilia. Ni kelele tu. Otomwa haelewi nini kinaendelea. Akamuuliza Chioma, hii ina maana gani? Anakulinda kwa lipi? Mmoja akamwambia usiwe na haraka, utajua tu. Mary akanyanyuka kwenye dawati na kumwambia Desmond, nifuate nje. Chioma akamsukuma, nenda huko. Mary akawa anamsubiri Desmond huku kakasirika, sijui kwa nini. Desmond alipotoka nje na kumsogelea, Mary akamuuliza kwa nini umefanya vile? Desmond akamwambia namlinda tu. Acha kunidanganya Desmond, ulinzi tu. Come on, hakuna kitu, namlinda tu. Kwa nini ufanye hivyo alafu umjui? Usikute yupo kama wengine tu. Hapana, sidhani kama atakuwa hivyo. Subiri kwanza. Je, unampenda? Una maana huyu msichana mpya? Hapana, Queen B. Desmond akamwambia hapana, namlinda tu. Queen nilishamkataa kitambo. Huko darasani Otomo akamuuliza kwani kuna tatizo? Akamwambia wamegombana kwa sababu Queen B kamkisi. Mbona bado sijakuelewa? Akamwambia labda namtaka, lakini mwamba wa nyuma akamwambia ni marafiki tu, hakuna.
Kuna lolote, usije ukawa unanidanganya ukawa unamtaka. Kila mtu anajua kwamba simtaki Queen B, kwa hiyo usijali juu ya hilo. Baadaye mwalimu akaingia, wote simameni msalimie mwalimu. Good morning madam. Good morning, how are you? Fine, thank you. Naomba mkae. Walipokaa mwalimu akawaambia, tunaye mwanafunzi mpya leo darasani. Hey young lady, unaweza ukasimama na kujitambulisha? Otomwa akasimama na kujitambulisha, jina langu ni Otomwa Uteute. Otomwa Uteute? Mwalimu akashangaa. Anyway, karibu sana darasani, unaweza kukaa sasa. Mwalimu akawaambia wanafunzi, tunaendelea pale tulipoishia mara ya mwisho. Mwalimu akauliza, nani anaweza kuniambia aina za katiba? Desmond akanyosha mkono, Otomwa naye akanyosha mkono. Mwalimu akamwambia, naomba ujibu we mwanafunzi mpya. Otomwa akasimama na kumwambia mwalimu, kuna aina mbili za katiba, katiba maandishi na katiba ya kijadi. Safi, mpigeni makofi. Wakawa wanampigia makofi. Huyu mwanafunzi ana akili sana, she's very intelligent. Ni kweli, ndio maana nataka aungane nasi. Mwalimu akawa anawaandikia notes ubaoni na kuwafundisha. Muda wa mapumziko ulipofika, timekeeper akaja kugonga kengele ya mapumziko. Otomwa akatafuta sehemu nzuri ya kukaa na kutaka kwanza kujisomea. Desmond akamfuata mpaka alipo na kumuuliza unafanya nini? Akamwambia ninasoma. Oh, kumbe. Sasa kwa nini? Wakati ni wakati wa kula. Akamwambia sijaja na hela ya chakula. Kweli? Ndio. Desmond akamwambia nisubiri kidogo, nakuja muda sio mrefu. Kumbe Desmond alienda darasani kuchukua chakula chake na kumletea, akamsogezea. Otomwa akamwambia hiko kitakuwa ni chakula chako, kwa nini unanipatia? Akamwambia aliyopika kapika, lakini sio chakula ninachokipenda, nafikiri unaweza kula tu. Otomwa akamwambia kiukweli hiki ni chakula ninachokipenda. Akakifungua kwa ajili ya kukila. Wakati anakula akatokea Mary. Jamani Desmond, umempatia chakula nilichokupikia? Desmond hakujibu kitu. Inawezekanaje hii? Amesema hajakipenda hiki chakula, kwa hiyo ndio nini? Mbona ni chakula unachokipenda Desmond? Otomwa akamwangalia Desmond, makubwa, hebu kula chakula chako, ni upuzi gani huu? Desmond akamwambia naomba umwache Otomwa afurahie chakula. Usijali Desmond. No, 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 no. Hiki ni chakula changu. Kwani ni chakula chenu? Nimesema sijapenda uwali, wewe inakuhusu nini? Hebu kula chakula Otomwa, usiogope hao. Otomwa ikabidi ale wali na kisamvu, maana Otomwa anapenda sana wali kisamvu. Baadaye darasani Queen akanyanyuka na kuanza kucheza. Desmond, wake up. Ah, kwa nini unioni? Queen akamwambia Desmond, nyanyuka basi ucheze. Queen akaendelea kucheza huku Desmond akimshika kiuno Queen. Queen akawa anaendelea kucheza kwa kujiachia. Queen akachukua mkono wa Desmond na kumwambia shika na kalio. Desmond akashika, kila mtu akawa anacheza na kufurahi. So far so good, oh, nataka nione olololo olololo buga. Kifupi, wanafunzi wa shule wamepinda ile kinoma noma. Desmond anamwomba Mary, vipi nicheze naye? Mary anamkataza, sitaki ucheze naye. Huku Queen B anamwambia Desmond, mbona umetoa mkono? Nimekwambia kiuno ni cha kwako. Darasa nzima kila mtu akawa anacheza. Desmond anamwambia Mary, unanizuiaje nisicheze? Desmond akasema usinitanie wewe. Akashika kiuno cha Queen na kuanza kucheza pa pa pa. Mary kanuna, wanafunzi hawana habari, wanacheza tu. Queen akamwambia Desmond, hebu achana huyo mshamba, kula chuma iko. Wakawa wanaendelea kucheza. Mary akanyanyuka na Otomwa akanyanyuka na kupiga ishara ya msalaba, maana haelewi hii ni shule ama ni klabu. Walipotoka, Desmond akasimama na kushikilia kiuno cha Queen. Ma e e e. Ukawa ni makelele tu darasani, watu wanaruka ndebe kama wapo klabu. Upande wa pili, mwalimu Edward yupo na mwanafunzi Chemba, na uhakika anampenda yule msichana. Subiri kwanza, una maana Desmond anampenda yule Otomwa? Yaani natamani ungemuona anavyomlinda yule msichana kama mwanamke wake hivi. Oh, nishaelewa, ndio maana Queen alitaka nimwache yule msichana. Queen ndio anaendesha show nzima, ndio maana nakukubali wewe. Sasa nenda kamwambia nataka nimuone. Jamani, unaongea nini wewe sasa? Kwa nini umeniita? Jamani wewe katoto katamu. Kama mwanafunzi kakaondoka na kurudi darasani. Mwalimu Edward akawa anarudishia zipu vizuri. Sijui alijisahau kufunga zipu wakati anatoka chooni, lakini mbona anachungulia chungulia huku anatabasamu, au kuna kitu alikuwa anafanya. Baadaye Otomwa akaja ofisini na yule mwanafunzi. Otomwa akamwambia, mkuu, nimekuambia siko sawa. Unamaanisha ujisikii vizuri? Ndiyo. Mwanafunzi mwenzake akamwambia, niangalie mimi ninavyofanya. Mwanafunzi akamkalia mwalimu akawa anamkatikia, akashika mikono ya mwalimu na kupeleka kifuani kwake. We niangalie tu mimi ninachofanya. Otomwa anashangaa ni upuzi gani huu? Kwa hiyo unataka na mimi nifanye? Mwalimu bado kashikilia kifuani tu. Hebu niache huko. Sawa, lakini si unaona ninavyofanya? Ngoja nikushike na wewe unishike. Hebu niache huko. Mara mwanafunzi mwingine anaingia, akamwambia unaweza kukaa tu ili uangalie wenzio tunavyofanya. Akampisha, wakamsogezea vifua mwalimu ili avilambelambe. Otomwa haelewi hii ni shule au ni danguro. Ikabidi afumbe macho, maana ticha ananyonya vibaya. Wakati ticha anaendelea kunyonya, Queen naye akawa anaingia. Otomwa bado kajificha. Queen akamstua, niache. Akaogopa.
Akajua ni mwalimu anataka kumshika. Wanafunzi wengine wakawa wanamcheka. Mwalimu anaendelea kupata raha tu. Otomwa ikabidi akimbie asije naye akajumuishwa bure. Mwalimu anafurahi kushikwa ndevu, akapeleka mkono kwa babu. Otomwa akiwa darasani leo ni mambo gani haya yanaendelea? Akawa anawaza ni bora mjini nilipokuwa nasoma kwa mjomba. Siku moja tu shuleni, lakini mambo ni mengi. Ikifika wiki si atakuwa chizi. Queen akamfuata akamuuliza, uko sawa? Kwa uoga akamjibu, ndiyo. Nini kimetokea? Kijatokea kitu. Otomwa akanyanyuka na kuondoka darasani akimwacha Queen peke yake huku amwelewi Otomwa. Mwalimu Edward anamwambia wanafunzi, nenda darasani kwenu na uambie ninataka kuzungumza nao. Ndiyo mkuu. Mwanafunzi akaenda kwa taarifa wanafunzi wenzake, hebu mwangalieni huyu msichana ana tabia mbaya sijapata kuona, analala na wanaume kila sehemu na ni kwa siku moja tu. Ndiyo sababu nawaambia popote mtapomwona na mwanaume nataka mje mnipe taarifa. Ndiyo, safi sana. Msichana mdogo kama wewe unakuwa malaya, jinga sana. Nipe taarifa mkimwona na mwanaume yoyote yule. Wanafunzi wakawa wanamcheka Otomwa, anaonekana kapole usoni, kumbe chini ni kajanja sana. Otomwa akawa mnyonge kudhalilishwa mbele ya wanafunzi wenzie kisa kukataa michezo ya mwalimu Edward. Baadaye Otomwa akamwita Queen nje kwa ajili ya kuongea naye na kumuuliza mambo gani yanaendelea. Queen akamwambia Otomwa, sikiliza, mmiliki wa hii shule yuko nje ya nchi na amemwachia Edward kuendesha hii shule, ndio maana Edward anafanya chochote anachotaka, ila sikiliza, naweza kukulinda naye. Kunilinda? Akamuuliza kivipi? Akamwambia sikiliza, ujue mimi najua siri yako ambayo hutaki watu wote wajue. Akafikiria picha za utupu. Hapana, sio picha za utupu, ni hiyo ambayo hutaki watu wajue. Otomwa akamuuliza, na kwa nini unataka kunilinda? Queen akajiweka sawa na kumwambia Otomwa, ninakupenda na ninataka uwe mwanamke wangu. Otomwa akasema hapana, siwezi kuwa mwanamke wako. Una maana gani? Msagaji? Come on, mimi sio msagaji. Sikiliza, nataka uwe karibu, uwe mtu ambaye tutafurahishana. Please, please, please. Mimi sio mtu wa design hiyo, naomba uniache, siwezi kufanya hiko kitu. Nitakufundisha. Unifundishe nini? Hebu niache huko, naomba usinichanganye kichwa. Kubali basi. Sitaki. Nitakufundisha. Sitaki. Kumbe Desmond alikuwa kwa pembeni anawasikiliza mazungumzo yao. Jioni Otomwa anarudi nyumbani kutoka shule, shangazi yake anatoka nje, akamsalimia, shikamoo shangazi. Shangazi akamwitikia kisha akamuuliza, vipi siku yako ya shule leo? Haikuwa nzuri, shule yote sio nzuri, wanafunzi wa ile shule wote machizi. Shangazi yake akacheka akamwambia, kwa hiyo wewe pekee ndio uko vizuri kwa siku moja tu, sio wao tu, mpaka mwalimu. Mara mwalimu Edward akatokea naye anakuja kwa shangazi yake. Otomwa akaogopa na kwenda kukaa nyuma ya shangazi yake. Nafikiri kila kitu kiko sawa. Sio kweli, tangu uliponikabidhi mikononi mwangu nimeamua kuja kupa taarifa alichokifanya leo. Nimemkuta yupo na mwanaume wakifanya mapenzi. Akamrukia Otomwa, anadanganya, anadanganya shangazi. Akawa anampiga makofi Otomwa. Nilijua tu, ndio maana mjomba wako kakurudisha kijijini kwa upuzi wako huo huo. Ticha anafurahia tu. Mwalimu, utanisamehe kwa alichokifanya mwanangu. Mwalimu, sijutie, na kuhakikishia nitamnyoosha tu. Shangazi akamwambia naomba unisaidie. Mwalimu akamwaga. Shangazi akaingia ndani na kuanza kumpiga Otomwa. Baadaye Otomwa anafanya kazi za usafi akiwa nje ya nyumba, mume wa shangazi yake akawa anakuja taratibu kwa kunyata. Alipomkaribia akamtekenya kwenye mbavu, akashtuka. Unataka nini? Mamako hayupo, hivyo tuingie ndani na tufanye chapchap, najua muda huu unatutosha. Kufanya nini? Ah, sio mchezo uliofanya shuleni. Otomwa akamwangalia na kumshusha. Ah, unataka kuseksi na mimi? Mzee anamtazama tu. Wewe ni baba wa kambo na shangazi yangu ni mkeo. Ah, kwani mimi sio mwanaume? Otomwa akamshangaa, au mimi ni jini? Otomwa akachoka, hata kama siwezi kufanya hivyo. Hebu acha ujinga, hebu twende ndani ukanipe kidogo. Hebu niache huko, nasema niache. Akataka kumbeba, Otomwa akamng'ata kwenye bega, akamwachia na kukimbia na kukaa kwa mbali. Mzee akawa anapiga kelele, anaugulia maumivu tu. Nimesema sitaki usumbufu, hebu njoo huku usinisumbue, hebu ingia ndani. Siendi popote. Unasemaje? Kama ulivyosikia, uendi popote, ngoja nikufuate sasa. Otomwa akawa anaogopa, akapata upenyo, akaamua kukimbia mbio. Mzee akamwambia acha utani wewe, njoo nakusubiri chumbani. Kesho yake Otomwa anaingia darasani, Chioma anamwambia huwezi kukaa hapa. Kwa nini nisikae hapa? Kwa sababu hatuwezi kukaa na mchafu kama wewe. Queen Bee akamwambia Otomwa, njoo ukae huku. Otomwa akakataa na kuamua kwenda kukaa nyuma backbench. Queen akamfuata mwalimu Edward na kumuuliza kwa nini umeamua kufanya vile? Yule msichana akafanya makosa na nimemwadhibu. Acha kuniambia huo upuuzi, kwa sababu amekukataa ndio maana unamsingizia ni malaya. Kwa nini? Hata wewe amekukataa pia. Hapo ndio umekuja kwenye point. Natakiwa nihakikishe, na hiyo ndio sheria, kama ni kweli ni bikra au la. Queen Bee akamsogelea mwalimu Edward na kumwambia naomba umwache, sheria ni sheria. Sheria gani hiyo? Mimi nafuata sheria. Queen akashindwa la kusema. Mwalimu Edward akaondoka zake na kumwacha Queen Bee haelewi afanye nini. Darasani Black Beauty wa darasa akanyanyuka na maji na kwenda kwa mapozi mpaka alipoOtomwa na kumwagia maji kwenye mapaja. Otomwa akamuuliza kwa nini unanimwagia maji? Jamani, najaribu kukusaidia, mimi ni mtu mzuri. Tangu ulivyo sex hujajiosha vizuri.
Unanukia shahawa, ulipaswa kusema asante. Sijui umenielewa. Hivi uko sawa wewe? Niko sawa, mwili mzima niko sawa. Hebu niambie utanifanya nini? Mwalimu akatokea, kinaendelea nini hapa? Black Beauty wa darasa akawa analia, amenipiga hata bila kosa, amenipiga hata bila kosa, anataka kuchukua maji yangu kinguvu. Mwalimu akamwambia sihitaji kelele, naomba mkae kimya. Mwalimu akaamua kurudi ofisini. Baada ya mwalimu kuondoka, Otomo akamuuliza Mary, unaweza kuniazima kitabu chako cha biology? Mary akamfyonya na kukaa vizuri kwenye dawati lake. Nakwambia jana tu umelipwa na uliompatia penzi, si ungenunua iko kitabu? Wanafunzi ndio ungenunua. Shoma, unaweza kuniazima kitabu chako cha biology? Shoma akamwangalia kwa dharau na kumwambia sina kitabu cha biology, hata kama ningekuwa nacho nisingekupa. Nitakupatia kitabu, ila inabidi tufanyie kitu. Sawa, ni kitu gani hiko? Tuonyeshe chupi iliyovaa leo. Ndiyo, tuonyeshe. Otomo akashindwa kuwaonyesha, akamuuliza Desmond, vipi kuhusu wewe, unaweza kunipatia kitabu chako? Desmond akamwambia usijaribu kuniongelesha tena. Wanafunzi wakawa wanamcheka Otomwa. Black Beauty akamwambia yani hata sikuelewi, umelaana yule mwanaume, pia umelaana na mwalimu wa biology, angeweza kupatia kitabu, sijui kwa nini unatupigia kelele, kwa nini unatusumbua? Sidhani kama mwalimu wa biology anaweza kupenda utamu wako. Wakawa wanamcheka. Otomwa akaamua kutoka darasani na kwenda nje, maana darasani anadhalilika. Baadaye mwalimu Edward akamwita Queen B na kumwambia kuna mteja anahitaji wasichana na wewe ukiwemo. Sawa, ni wangapi? Wanne, na mnatakiwa kwenda sasa hivi kwa sababu anataka mwe kwenye uniform. Kwenye uniform? Ndiyo. Basi sawa, nahitaji umshawishi Otomwa kwa sababu bado ana Blue Band. Wameahidi watalipa milioni 3. Hapana, haitowezekana. Come on, hii ni biashara, ataharibu biashara. Je, utaenda kumlazimisha? Hapana, nimekwambia mshawishi. Hakuna yeyote anaweza kumshawishi. Kwa hiyo unataka tupoteze maisha yetu kwa ajili ya milioni 3 tu? No, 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 no. Basi sawa, fanya hivi, nakupa 500,000 kawachukue wenzako. Queen alipopokea akaenda kuwachukua wenzake ili wakajiuze. Ticha Edward kama kalaaniwa na pesa vile. Baadaye Queen B ipo na wenzake wakinywa pombe huku akifurahia maisha. Mmoja anamwambia shika kalio nicheze mziki vizuri. Wakawa wanacheza mziki mmoja baada ya mwingine. Chifu akaingia mfukoni na kutoa kibunda cha pesa na kuanza kuwamwagia mmoja baada ya mwingine. Ni miuno tu inakatwa. Queen akawa anaweka pesa kwenye maziwa, maana hana masiara mbele ya pesa, maana anapenda pesa kuliko masomo shuleni. Wakawa wanacheza allow me to enjoy, allow me to enjoy myself. Mmoja akamshika kiuno chifu na kucheza pa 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 kama Harmonize vile, kasoro kujidondosha tu. Queen akawa anajitikisa tu kama kawaida yake, hana habari kwenye mambo ya kucheza, kama bonge la dada vile. Mzee anaruka nao tu wanafunzi, hana habari. Mmoja akamkalia huku akawa anamkatikia, mizuka ikapanda. Chifu akaingia nao chumbani ili aweze kuwapelekea moto. Baada ya show kwa Mpalange kuisha, Queen B akamwambia chifu, wasichana kwa sasa wanahitaji kuondoka. Chifu akatoa kibunda cha pesa na kumwambia, hii ni pesa ya nauli, nitamtumia Edward hela yenu. Jamani chifu, asante sana, lakini tunahitaji utuongezee. Kwa nini sasa? Ujue nini chifu, najua utamtumia Edward, lakini chifu, tunahitaji pesa zaidi. Kwa nini? Jamani chifu, ina maana hujaipenda kazi yetu? Kiukweli nimekubali show yenu chifu, leo tumejiongeza mpaka tumekupeleka kwa Mpalange, na wewe ulikuwa unasema unasikia raha ambayo hujawahi kupewa. Ni kweli natakiwa niongeze pesa, maana mmepiga kazi kweli. Ndiyo chifu. Chifu ikabidi achukue pesa nyingine na kuwaongeza. Queen na wenzake wakafurahi sana kuongezewa pesa kwa kazi walioifanya. Queen anamchumu chifu na kuondoka na wanafunzi wenzake, wakimwacha chifu amekubali show. Huku nyumbani Queen akamwita mdogo wake na kumpatia pesa na kumwambia nenda kaifiche, kesho asubuhi hakikisha unalipa madeni unadaiwa shuleni, wewe pamoja na dada yako. Asante dada, nenda kaifiche, baba asiione, sitaki kusikia ameenda kunywea pombe. Nimekuelewa sister. Nyumbani Otomwa anafua nguo zake za nyumbani na shule. Mume wa shangazi yake akawa anamnyatia Otomwa taratibu ili asimsikie. Otomwa hana habari, mzee akawa anamnyemelea taratibu. Alipomkaribia akamkamata, leo lazima unipe utamu. Hebu niache huko, leo ndo leo, lazima unipe huo utamu. Jamani niache, niache huko. Bahati nzuri akamng'ata na kukimbia, akimwacha mzee anaugulia maumivu. Nitakuua wewe, wewe ni mpumbavu, mjinga kabisa, usinisogelee. Otomwa akachukua jiwe na kumwambia njoo sasa uone, tunajifanya kiborodinda. Mzee akawa anaogopa huku akashikilia makende yake. Otomwa akatupa jiwe chini na kuamua kuondoka zake, maana kushaharibika. Mzee makende anamuuma, sijui anaenda wapi, cheki anapotembea. Kesho yake Otomwa anaingia darasani, mwanafunzi mwenzake akawa anamcheka. Alipotaka kuingia darasani akamuuliza unaenda wapi? Naenda darasani, shida iko wapi? Mwamba akamwambia nataka unibusu. Unasemaje? Niko serious, hebu njoo unibusu. Mbona unakuwa hivyo? Alafu mbona kama unanuka, kitu gani umepaka? Haina shida, naweza kuvumilia hiyo harufu. Hebu niache. Otomwa akamtia kibao. Mbona unanipiga hivyo? Una matatizo gani? Unaanzaje? Kitu gani kinaendelea? Kwa nini umempiga kofi? Hebu jibu huko. Eti anataka nimkisi. Shida iko wapi hapo? Si ndio kazi yako? Hivi una shida gani wewe? Kwani hujui kazi yako? Sina kuuliza. Black Beauty akamwagia maji kichwani. Queen Bee akatokea, nini kinaendelea hapa? Akaenda kumgombelezea. Queen, haya ya kuhusu. Hakuna mtu aliyekuita, naomba Usiniingilie. Queen akamtetea Otomwa, ndipo akanyanyuka na kuondoka zake. Hii shule nahisi itamshinda Otomwa. Akaenda kukaa kwenye benchi akawa analia. Queen B alipotoka darasani, alipomwona Otomwa analia, akamwonea huruma. Akaingia darasani na kumfuata Desmond na kumwambia, Desmond, naomba tuongee. Yuko bizi wa malaya. Desmond, naongea na wewe, naomba unijibu. Desmond akanyanyuka, usijali, akamwambia narudi. Ikabidi Desmond amfuate Queen B kumsikiliza. Queen B akamwambia, Desmond nampenda, nataka niwe naye, alafu mwalimu Edward naye anamtaka. Sasa mimi nanihusu nini? Nataka unisaidie, sifanyi huo upuuzi. Nenda kamwambia unampenda, hajanivutia mimi hata kidogo. Come on, ujue wewe ni mpumbavu, hebu ache ujinga. Sikiliza, najua unanitaka, najua hutaki kuwa mbali na mimi, unafanya kila namna kunipata. Unachotakiwa kujua, mimi sikuhitaji. Unajua nini? Siwezi kumpata Otomwa, Edward pia hawezi kumpata. Hebu jaribu kuwa naye, mimi nataka kumlinda yule, hana hatia. Desmond akamwangalia Queen, ndiyo unasemaje? Otomwa analia tu, una uhakika? Wanamsingizia, niamini mimi. Desmond akamuuliza, nini sasa nitapata kama nikifanya kazi yako? Akamwangalia kwanza Otomwa na kumwambia yule hajaguswa. Desmond akashangaa, usije ukanidanganya, wewe fanya nilichokuagiza na kuingia darasani. Desmond akamfuata Otomwa na kumwambia usijali. Otomwa akamwambia naomba uniache peke yangu. Desmond akamwambia usijali, nieleze ukweli tu. Nimesema niache mwenyewe Desmond, naomba niache. Otomwa akawa analia tu. Desmond akamwambia utakuwa sawa tu, naomba niamini. Otomwa akamwamini Desmond. Desmond alipoingia darasani akafoka, wewe rudi kwenye kiti chako, subiri kwanza, kitu gani kinaendelea hapa? Akamwambia yupo na mimi sasa. Yuko na wewe? Kwani hujui tabia yake? Hiyo sio kweli. Una maana gani kusema hivi? Chioma kama angekuwa mbaya kama wengine, Mr. Edward asingemwadhibu, wote tunajua hilo. Unasema ukweli, hajawahi kumwadhibu yoyote mwenye tabia mbaya. Uko sahihi. Hata kama ni sahihi, hataki kukaa hapa. Mary akakasirika, unatakiwa kumuongoza, alikuwa rafiki yetu. Au kwa sababu Mr. Edward kamwita malaya ndio unataka kumtenga na sisi? Ni muda sasa wa kutambua wapi ulipokosea. Mary hakumuelewa Desmond kabisa. Ujue yule msichana Otomwa ni very beautiful, kiukweli ananivutia, na sio tu kunivutia, nimempenda. Wenzake wakamcheka akamwambia, Desmond kashampenda, hivyo wewe huwezi kumpata hata kidogo. Kama unamtaka, unachotakiwa ni kufanya ni kumtongoza tu, alafu Otomwa bado ana blue band, ujue hakuna aliyeingiza kidole. Ndio maana nashangaa Desmond anamlinda. Mr. Edward alikataliwa, ndio maana akamsingizia ni malaya. Wewe unataka kuniambia Otomwa ni piwa kabisa? Ndio maana yake. Otomwa hajaguswa. Hata mimi ningependa kuonja ladha yake. Wewe hebu nyamaza. Ngoja nikwambie kitu, hata kama sio girlfriend wangu, please naombeni niachie mimi. Muda wa kurudi nyumbani ukafika. Desmond akamwita Otomwa na kumwambia tuondoke. Hapana, sitaweza kuondoka sasa, nina vitu vingi vya kukopi, nitaondoka baadaye. Unaweza kwenda tu, basi nitakusubiri. Huwezi kumsubiri. Kwa nini siwezi? Kuna sehemu natakiwa niende na baba yangu, kwa hiyo tuondoke sasa. Wewe nenda, mimi nitamsubiri. Desmond, siku zote tunarudi nyumbani pamoja, kwa nini unafanya hivi? Hebu twende huko. Desmond, ni bora uende nao tu, kwa sababu utanitoa kwenye mudi. Tutakutana kesho tu shuleni. Siwezi kukuacha hapa shule ukarudi mwenyewe. Kama mimi nitakaa na wewe unaweza kukaa. Sitaki. Basi nenda. Mary, hebu twende, Chidi anatusubiri ujue. Mary akakasirika, ikabidi waondoke tu. Desmond akakaa na kumwomba amsaidie kuandika ili amalize haraka. Huku njiani Mary anaambiwa kuwa mpole. Akamwambia kwa nini ananisaliti kama hivi? Amemchagua yeye badala ya mimi kwa nini? Mary, hebu kuwa mpole, sio kama unavyofikiria. Labda anajaribu kuwa mwema na sio vinginevyo. Sio kweli, anampenda na mimi sikubali itokee. Atakuwa anamchukulia kama dada yake tu. Subiri, kwani ana nini ambacho mimi sina? Au ile rangi aliyokuwa nayo? Itafakari. Hebu niangalie mimi nilivyo. Yule unaweza kumlinganisha na mimi? Mary amenivuruga sana. Mary, kuwa mpole. Sitaki. Siwezi kuwa mpole. Anawezaje kunifanyia vile? Mary akawa anaondoka kwa hasira. Wakiwa njiani, Desmond anamletea mapenzi Otomwa. Otomwa akawa kama anaogopa, alafu kama anataka. Otomwa akamuuliza, mbona unaniangalia hivyo? Akamwambia wewe ni mzuri sana. Otomwa akawa anatabasamu tu bila kusema chochote. Kisha akamwambia asante. Desmond akamwambia basi sawa, tunaweza kwenda. Bado wanaonekana kama wote wanatakana, wakawa wanaangaliana tu. Walipoachana, Mr. Edward akawa anarudi kutoka shuleni. Desmond akamfuata Mr. Edward, akasimama huku kakunja sura. Desmond, unataka nini? Akamwambia Otomwa ni wa kwangu sasa. Ngoja nikwambie kitu, kama atafanya makosa nitamwadhibu. Usijaribu, ni bora ukaachana naye na ukaendelea na majukumu yako ya shule. Kwa hiyo unanipiga mikwala kwa sababu yake? Huu sio mkwala, ninakushauri tu, kama utamgusa hata kidole tu vitu vitabadilika, utaona. Na kingine, kama shangazi yake atakuuliza juu yake, mwambie ni msichana bora kwa sasa shuleni, na kama sitamwambia, je, utanijua mimi ni nani? Uko serious? Desmond akaamua kuondoka zake. Akiwa nyumbani, Otomwa anafagia, akawa anacheka tu mwenyewe. Shangazi akamuuliza, Otomwa, ni mwanaume gani anayefanya unatabasamu? Mwanaume? Msichana. Ni mwanaume gani uliyelala naye? Shangazi, mbona unanifikiria hivyo? Ina maana siruhusi kutabasamu kwenye nyumba? Unanidanganya eh? Unadhani sitojua? Ngoja tuone. Shangazi akaingia ndani, Otomwa aelewi mbona anadhaniwa hivi tena vibaya namna ile. Kumbe shangazi alikuwa anamfuata mwalimu Edward ili ajue ukweli kuhusu Otomwa kama na mwanaume au la. Mwalimu, mguu ulikuwa wako kweli? Natumai kila kitu kipo sawa. Akamwambia ni kuhusiana na Otomwa. Nini kimetokea kwa sasa? Hakuna chochote. Nini? Hakuna chochote? Ndiyo, kungekuwa na lolote ningekwambia mapema tu. Ujue nini?
Baada ya kumwazimu mbele ya wanafunzi wote shuleni, kwa sasa ni mwanafunzi bora shuleni. Anasoma, anasoma, anasoma. Jamani mwalimu, unaniambia kweli? Madam, kwa kuwa wewe ndio uliomleta kwenye shule sahihi, tumemweka kwenye mstari ulionyooka. Ndiyo. Jamani mwalimu, hata sijui nikushukuru vipi. Mungu akubariki sana. Usijali, usijali, mimi ninafanya kazi yangu. Basi sawa, ngoja nirudi tu nyumbani. Kesho baadhi ya wanafunzi wanajiandaa kwa ajili ya graduation, wakawa wanacheza mapiano, wakaanza cheza kwa pamoja. Mwanafunzi mwenzao ndio akawa anafundisha style, kisha akaanza kuingia mmoja baada ya mmoja. Akaanza mwalimu akapiga mbili tatu, akaingia Tunda akawa anacheza huku akimpigia makofi. Akaja Chipa Mkorogo naye akaonyesha mbwembwe zake. Bonge naye akuwa nyuma, akaingia kati na kuanza kuonyesha manjonjo, akawa anakatika japo mzito. Chidi na wenzake wakawa wanacheza, mwenzao akawa anakatika huku anampigia makofi. Akaingia bonge la dada, utamu ukazidi, ikabidi wabambie tu. Mwamba akawa anakata nyonga huku akibadilisha mikono, miuno inapigwa kweli. Bonge akarudi tena, Chidi akafumba macho huku anakatikia. Bonge la dada akaingia tena, Chipa Mkorogo naye akaingia tena, akasogeza sikio kwenye makalio. Kifupi, wanafunzi ni zaidi ya machizi. Wakati wanacheza, kuna wanafunzi wengine walikuwa wananyata, lengo lao kuiba kiredio kinachopiga mziki. Bahati nzuri wakafanikiwa kukichukua, wakashangaa mbona mziki haulii na redio haipo, ikabidi wafukuziwe walipokwenda. Bahati nzuri wakawakamata. Baada ya kuwakamata, wakapa adhabu ya kucheza mziki, wakaanza kucheza, wakawa wanacheza mziki huku akiwapigia makofi. Baadaye Desmond akamfuata Utomwa. Utomwa akamwambia, siko tayari kuondoka kwa sasa, basi nitakusubiri. Meli akasema hata mimi nitabaki na kwenda kukaa, hebu nendeni nyumbani bwana. Meli, naomba tuondoke. Desmond, kwani una matatizo gani? Sina tatizo lolote, we nenda nyumbani, sikulaumu, najua sio makosa yako. Meli akaamua kunyanyuka na kuondoka na marafiki zake. Kwa nini unafanya hivyo? Ungemruhusu tu kukaa. Ina maana upende mimi kuwa karibu na wewe? Sina maana hiyo, kwa sababu mimi sijali, ninachojali ni kukulinda tu. Kweli? Ndiyo, ngoja nikwambie kitu. Toka siku ya kwanza tulipokutana kila kitu kikabadilika. You are very special kwangu. Otomo akamtazama na kumwambia asante. Mbona unaniangalia hivyo? Kwa sababu hakuna mtu aliyeniambia mimi ni special. Huku Chidi anamwambia Meli, mwanamke hawezi akampenda kirahisi vile. Sasa kama mpendi anafanya nini kwake? Ngoja niwaambie kitu, Otomo ni bikra. Nini? Ndio hivyo. Kwa hiyo Desmond anataka wa kwanza kupiga. Mama makubwa mbona? Kumbe ndio hivyo. Ndio hivyo. Hapana, sio kweli, mimi siamini. Desmond wangu sio mtu wa hivyo. Anaweza kufanya vitu vingine lakini sio kwa ajili ya Blue Band. Hebu jiangalie wewe ninachokwambia. Ndio ukweli, wewe jifanye kiziwi tu. Meli akachanganyikiwa na kuwaaga wenzake. Kesho yake Desmond na Queen B wakawa wananyonyana mate. Desmond akawa anamnyonya kwenye masikio Queen B. Queen B akamuuliza, unanipenda Desmond? Akamjibu, sikutaki. Hebu acha kusema maneno yako makali. Desmond akaitoa mikono ya Queen B na kumwambia, ninachoona ni kama vile unavyowapaga wanaume wengine tu. Queen akamwambia Desmond, nakupenda. Akamwambia haijalishi. Queen akachoka kwa sababu anampenda sana Desmond. Akamwambia Desmond, unajua sina chaguo, mimi ndio pekee ninawahudumia ndugu zangu nyumbani na walipia kila kitu, lakini naweza kuacha kama utaniambia unanipenda. Desmond akamwambia no, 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 no. Akamwambia siwezi kukupenda kamwe. Jamani Desmond, mimi nakutamani tu kama wengine wanavyokutamani. Usiseme hivyo, pia najichukia kutembea na wewe. Queen, naomba uniache, hebu kaa mbali na mimi, sitaki kukuona tena karibu yangu. Akamwambia ndiyo namaanisha, na kuondoka zake. Jamani Desmond. Queen B akaachwa na mwanaume anayempenda kwa sababu ya kufanya biashara ya uchangudoa. Wakiwa njiani, Desmond akamshika mabega Otomo. Otomo akaitoa, shida nini? Mikono yako inaelekea kifuani kwangu, kwa hiyo wewe ni mchumba wangu kweli? Ndiyo. Otomo akawa anafurahi, akamwambia sijawahi kuwa na mchumba kabla. Akamuuliza hujawahi? Ndiyo, sijawahi. Kwa hiyo hujawahi kuwa na boyfriend kabisa? Ndiyo. Basi ni vizuri. Akamwambia kwa hiyo hujawahi kumkisi mwanaume yoyote kabla? Akamwambia ndiyo, sijawahi kumkisi mvulana yoyote. Mama, wow. Desmond akafurahi kusikia Otomwa bado ana kikopo cha Blue Band. Wewe ni special kweli? Mimi special? Ndiyo, wewe ni special. Otomwa akamwambia hata wewe ni special pia. Mimi pia special. Okay, hebu niambie, je, bado mbali kufika kwenu? No, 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 no. Hapana, sio mbali, ila bora uishie hapa, maana shangazi wangu ni mkali sana, ataniua akikuona. Kwa hiyo hutaki nikusindikize? Hapana, naomba usinisindikize. Basi nitakusubiri hapa kesho, twende wote shule. Otomwa akafurahi. Bye. Jamani wewe. Desmond amini kama Otomwa ana kikopo cha Blue Band bado, mpaka akajigonga kwenye ukuta. Desmond akawa na bonge la furaha. Kumbe Maki naye akawa anamfukuzia Otomwa. Alipomwona akamuita Otomwa, anakomba simama mara moja. Aliposimama akamuuliza shida nini? Nilikuwa nakusubiri lakini ulikuwa na Desmond, hivyo nikaamua kukufuatilia. Sawa, unasemaje? Otomwa, kiukweli nakuelewa sana, naomba tuwe marafiki. Otomwa akacheka akamwambia siwezi kuwa rafiki yako kwa sababu nina boyfriend. Boyfriend? Ndiyo. Una maana Desmond? Ndiyo. Ngoja nikwambie kitu, Desmond hakupendi kama ninavyokupenda mimi. Yupo na wewe kwa sababu wewe ni bikra. Ndiyo, na anaamini bado na kikopo cha Blue Band. Yule hakupendi, anahitaji kwa kikopo tu.
Unawezaje kusema maneno kama haya ya kumkandia? Utanisamehe, lakini huo ndio ukweli. Ndiyo. Otomo akamwangalia Maki juu mpaka chini, kisha akamwambia, kaa mbali na mimi. Subiri kwanza, samahani, tunaweza kuongozana? Naomba nisamehe kama nilivyosema, lakini Otomo, kiukweli nakupenda sana, basi tuwe marafiki tu. Samahani, hatuwezi kuwa marafiki, haiwezekani. Kama nilivyosema mwanzo, nina boyfriend, na kumwambia utanisamehe na kuondoka zake na kumwacha Maki aamini kama kakataliwa. Kesho yake asubuhi Desmond akamletea ua Otomwa. Otomwa anashangaa na darasa zima linashangaa na kupiga kelele. Otomwa akalipokea, wanafunzi wakawa wanampongeza. Mary yeye ikakasirika tu, ni kitu gani kinaendelea hapa? Nimempatia ua mwalimu. Desmond, unaweza kumpatia mtu ua popote pale, lakini sio kwenye hili darasa. Siku nyingine usirudie huo upuzi. Baadaye Mary akamwita Desmond na kumuuliza, kwa nini umempatia lile ua? Mbona mimi hujawahi kunipatia ua kabla? Akamwambia, baby, hii kwa sababu wewe uko tofauti na ninavyomuona yeye. Sijakuelewa na kuchukulia kama dada yangu. Kwa nini yeye namchukulia tofauti? Kwa sababu bado ana blue band, ni special, ni tofauti na wengine ninaowajua. Desmond, sikiliza, unajua kilichotokea mwaka jana ni bahati mbaya tu, sio makosa yangu, nililewa tu na unalijua hilo. Come on, ushaniambia acha kuomba msamaha na kujitetea. Siku zote umekuwa malaya. Mary akashangaa, mimi malaya? Ndiyo malaya, siku zote unajifanya unaniita mpenzi kwa sababu kilichotokea mwaka jana, kila mmoja alikuona na dereva baba yako ukimkatikia huku ukipiga kelele, nasikia raha. Mary akamtia kibao Desmond, unawezaje kuniambia hivyo? Umechanganyikiwa? Mary akakasirika, akawa na hema juu juu. Desmond akamfuata na kumwambia, unanipiga? Ndiyo, nitakuongeza kingine. Uniongeze? Ndiyo. We chizi, we kichaa, ujue nitakuua wewe. Akamkaba Mary, hebu niache huko. Desmond akamwambia, ngoja nikwambie kitu, sijali na sitoweza kulala na wewe. Kama unataka ungana na kundi la kina Queen, mi sijali, wewe hauna blue band, kwa hiyo acha kuigiza. Ujue nini, wewe hauna akili, ni mpumbavu mkubwa. Sikiliza, kazi una wewe, wewe unafikiri ni bikra, sitakusamehe kamwe. Narudia, sitakusamehe tena. Ngoja nitakuonyesha mpumbavu wewe. Eti I will never forgive you, mpumbavu wewe. Mary darasani akawa analia peke yake, amini kama Desmond kamwacha. Otomo akaingia darasani na kumkuta Mary analia, akakaa kwenye dawati na kumuuliza Mary, kwa nini unalia? Mary akawa analia tu, akamuuliza tena, kwa nini unalia? Mary akakaa vizuri na kumwambia, sitaki kuzungumzia hilo. Otomo akamkumbatia na kumpatia pole bila kujua yeye ndio chanzo cha Mary kuachana na Desmond, kisa Otomwa ana blue band.